Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana kukujuza habari zote za michezo ambazo zina make headlines sana kwa sasa hivi. Kubwa zaidi ni Haji Sunday Manara na rais wa TFF Karia. Mambo shwari sasa hivi. Haji Sunday Manara na Rais Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mambo ni safi bwana. Ni baada ya jana mwekezaji wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Ghalib GSM, ambapo jana kampuni yake ya GSM ilikuwa ikifuturisha na moja kati ya watu ambao walihudhuria katika shughuli hiyo ambayo ilifanyika nyumbani kwake alikuwa ni Haji Sunday Manara, rais wa Young Africans, lakini pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Karia, naye alikuwepo pale. Lakini moja kati ya kitu ambacho alikifanya mwekezaji wa Young Africans GSM ni kumkutanisha Haji Sunday Manara ambaye wengi tunaamini ya kwamba hayuko sawa kati yake na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Yani hawako vizuri tokea kipindi ambacho Yanga walikuwa wakicheza mchezo wa fainali dhidi ya Coastal Union kombe la shirikisho pale Arusha, ambapo walirushiana maneno haya, nazungumzia Wallace Karia pamoja na Haji Sunday Manara. Mpaka leo hii watu hao wawili ilikuwa inaelezwa hawako sawa, na Manara akapokea kifungo cha muda mrefu kidogo kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi kumfungia asijihusishe kabisa na masuala yote ya kimichezo Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa GSM amewakutanisha watu hawa wawili ambao wengi wanaamini ya kwamba wana uhasama, lakini amewakutanisha katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wengi wanakuambia ya kwamba ni ngumu sana mtu kukataa kupatanishwa, upatanishi pale ambapo mnakutana katika mwezi huu mtukufu, ya kwamba huu mwezi watu wengi wanafunga ili mradi waweze kusamehewa makosa yao, waweze kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehe kwa yale ambayo waliyatenda. Sasa wewe ni nani kama Mungu unamfunga unafunga ili mradi akusamehe? Sasa wewe ni nani usiweze kumsamehe mwenzako? Sasa ndio kitu ambacho amekitumia mwekezaji wa Young Africans, nazungumzia GSM, kuwaunganisha watu hawa wawili, Haji Manara pamoja na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TF, kwa kuwakutanisha katika mwezi mtukufu, lakini ni mwezi ambao tunaamini ya kwamba wamesameheana kweli. Na taarifa za ndani ambazo nimezipata, nimepenyezewa na mtu wangu wa ndani kutoka TFF, inaweza kwamba Wallace Karia kuanzia sasa muda wowote, yani muda wowote kutoka sasa itatoka taarifa ya kufunguliwa kwa Haji Sunday Manara kuendelea tena na mambo yake ya soka kama zamani. Yani taarifa ambayo nimepenyezewa ni kwamba kutokana na jana mwekezaji wa Young Africans GSM Ghalib kuwakutanisha watu hao wawili ambao wengi tunaamini wana uhasama, basi rais wa TFF amelipokea hilo na muda wowote kuanzia sasa kutatoka taarifa ya kuachiwa huru kwa Haji Sunday Manara aweze kuendelea na shughuli zake kama kawaida. Sasa wengi tunaamini ya kwamba Haji Sunday Manara ni mtu wa soka, alikuwa msemaji wa Simba Sports, lakini baadaye akatimkia Young Africans. Pamoja ya kwamba sasa hivi hajihusishi na mambo ya soka, lakini ana kazi pale GSM. Yani mmoja kati ya watu ambao wana vitengo vyao pale GSM, na ndio maana pia mpaka sasa hivi bado analipwa mshahara na Ghalib GSM, japokuwa hayupo kwenye mambo ya Simba wala Yanga na amefungiwa, lakini kama kawaida anaendelea kulipwa mshahara na Ghalib GSM. Sasa mimi nataka nikueleze kile kitu kimoja ambacho Haji Manara alikiposti baada ya picha hiyo ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa pamoja na rais wa TFF pamoja na bosi wake Ghalib GSM. Haji Manara aliposti picha wakiwa watatu kwenye peji yake Instagram, lakini akaandika maneno haya: kama haujamzoea Ghalib, Atakupa tabu sana. Yaani yeye ni kutafuta jambo tu. Leo kaniita alipokuwa Karia, kisha kuwaita wapiga picha. Ilibidi nicheke tu, bosi wangu pasua sana walahi. Hapo roho yake kwatu. Haji Manara aliandika hivyo kwamba inaonyesha kwamba GSM ndiye ambaye alimuita Haji Manara kwenda kumkutanisha na Karia. Na Haji Manara hapa anakuambia kwamba kama hujamzoea atakupa tabu sana, kwa sababu inaonekana GSM sio mtu ambaye anapenda zile shonde shonde, yani watu ambao mpo kwenye tasnia moja, kwa sababu rais wa shirikisho, lakini Haji Manara pia ni mtu wa soka, kuwekeana shonde yani pasipokuwa na sababu yoyote. Kwa hiyo GSM yeye alitaka kuwaonyesha kwamba mwezi huu mtukufu mnabidi muelewane, na ndio maana pia akatumia nafasi hiyo kuwakutanisha hao watu wawili. Sasa unaweza ukajiuliza ya kwamba inakuwaje Haji Sunday Manara endapo akifunguliwa atarudi Yanga ama atarejea kule kwa zamani Simba Sports, ama itakuwaje? Kwa sababu huko nazungumzia Yanga Ally Kamwe yupo ambaye ndio msemaji wa pale, lakini Simba Ahmed Ally yupo anafanya kazi yake vizuri na vilivyo kwelikweli. Yeye atarejea, ataenda wapi? Azam? Ama atakuwa muhamasishaji wa Young Africans? Lakini kwa ukubwa wa Haji Manara na uwezo wake, sidhani kama uhamasishaji unamtosha pekee, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao nafasi ya usemaji ndio cheo kikubwa ambacho unaweza kumpa Haji Sunday Manara. Sasa ishi kubwa ni hiyo ya kwamba Haji Sunday Manara pamoja na rais wa TFF mambo ni shwari sasa hivi, na kinachosubiriwa ni taarifa tu kutoka kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuthibitisha kwamba Haji Sunday Manara amefunguliwa na anaendelea na mambo yake kama zamani. Mimi niseme kitu kimoja tu, Charlotte nyingi ziende kwa GSM ambaye ameonyesha ukubwa, ameonyesha ubaba na ukaka kwa kukutanisha hawa watu kwenye mwezi huu mtukufu. Kwa hiyo nadhani ya kwamba lile bifu ambalo lilikuwa linaelezwa kama lilikuwepo, hapa ndio mwisho wake, kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani ndugu yangu. Usije ukasamee mwezi wa Ramadhani ukiisha ukaidai unaendelea na shonde zako, ndugu yangu, utakuwa haujafunga kitu mwezi mzima. Yaani epuka sana unamsamehe mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani, alafu mwezi unaisha unarudi kwenye kisasi chako, basi ndugu yangu umeharibu mwezi mtukufu, umeharibu. Yaani mwezi wa Ramadhani unaendelea unasamehe huko, yani ni kama vile mwezi wa Ramadhani unasali, mwezi wa Ramadhani unaisha, unaendelea na maovu yako. Basi ndugu yangu wewe hamna ulichokifanya. Ndo kama hicho tunazungumzia kwamba usimsamehe, umemsamehe kipindi hichi, unakuja miezi mingine unaendeleza bifu lako, unakuwa hujafanya kitu. Kwa hiyo shalo nyingi ziende kwa Ghalib GSM kwa kuwakutanisha watu hao wawili, na tunaamini sasa hivi mambo yatakuwa shwari zaidi. Mimi nikwambie tu mfuatiliaji wa Battle TV, kama bado hujabonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, basi subscribe sasa uweze kuwa fans wetu kila wakati. Kuna mengi mazuri na matamu yatakujia hapa hapa. Asante.